Thanks for watching Samsai Challenge Show 2025. Kantai can tie and untie a tie. Why can't I tie and untie a tie like Kantai?
Hiyo ni kabila gani kwanza?
Utakapoweze hiyo
Kantai, kantai, ntai to ntai, ntai ntai, tai to ntai, nakubali.
tie and tie tie.
Waone kwa macho yao, waonyeshe waone zile baraka unazonibariki Baba.
Hatupoi, hatuboi. 2025 mambo ni moto. Na mtazamaji wa Samsai Challenge Show kupitia KSTV na CB Production, TikTok tafute kwa jina la Samson Sai. Siku ya leo nimekuja Kinyerezi, nimemfuata mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Daniel Gonge.
Daniel Gonge ni mwimbaji lakini pia ni producer anayemtumikia Mungu kwa nyimbo za Injili na produce nyimbo za Injili, lakini pia naimba nyimbo za Injili.
Nini ulichoanza kati ya hivi viwili, producer na uimbaji?
Nilianza kama producer, baadaye nikasikia wito kwamba naweza pia kumtumikia Mungu kwa kuimba, sababu ni vitu ambavyo viko pamoja. Namshukuru Mungu akawa ameniinua katika vyote. Nikiimba watu wananipokea, napata kibali, lakini pia nikiproduce napata kibali. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Katika produce nyimbo ni waimbaji wangapi kwa haraka haraka ambao umeweza kufanya nao kazi?
Nimefanya kazi na Boni Mwaitege, nimefanya kazi pia na Rose Muhando, na kazi zikawa baraka kabisa kwa watu. Ndio.
Waimbaji wangapi ambao umewashirikisha kwenye nyimbo zako?
Nimeimba na Sifaeli Mwabuka, lakini pia nimeimba na huyo Boni, lakini nimeimba pia na Rose Muhando.
Na mtazamaji, mambo ni moto, kipindi ni Samsai Challenge Show. Anaitwa Daniel Gonge, producer makini sana, producer anayejielewa anachokifanya, producer mnyenyekevu na mwenye hofu ya Mungu, Daniel Gonge. Tumekusogezea hapa kupitia kipindi chetu cha Samsai Challenge Show. Yes, karibu sana, endelea kufuatilia kipindi chetu pendwa kabisa cha Samsai Challenge Show. Mambo mazuri kama haya yanapatikana hapa. After break tunaendelea na mtumishi wa Mungu hapa. Nani alikufundisha kupiga kinanda?
Niliona kuna mtu ambaye alini inspire, nikapenda, nikawa namfuatilia, nikaona itakuwa vizuri kama nitajifunza hii iwe baraka pia kwa wengine na kwangu pia.
Kwa nani kufuatilia sasa hivi anajiuliza, je, huyu mtumishi wa Mungu ni handsome boy vipi? Tayari ameoa au bado? Unamwambiaje?
Mimi naweza nikasema hilo tunaweza tukaifanya iwe part 2.
Kwa nini Mordekai alinyongwa hadi kufa?
Ukizungumzia watumishi wa zamani kina Mordekai ni kwa sababu walitumika katika mazingira yale.
Kwa nini Mordekai alinyongwa hadi kufa? Na mtazamaji pia anasikiliza, je, ni kweli Mordekai alinyongwa mpaka akafa?
Ukisoma vizuri Biblia, sababu Biblia ina mapana. Kwa uelewa wangu, Mordekai ni kama hakuwahi kunyongwa.
Aha, kwa kunyongwa.
Yaani jibu la haraka haraka kwamba hajawahi kunyongwa. Mordekai hakuwahi kunyongwa.
Mungu. Kwa nini Naamani alikuwa ni mfalme ambaye ni mkatili?
Naamani hakuwa mfalme.
Samsai Challenge Show, challenge yetu nafikiri umeelewa imeingilia wapi kwenye stori zetu. Yote amezungumza, lakini tumekuja hapa kwa nini Mordekai alinyongwa hadi kufa.
Amepatia kwamba Mordekai hakunyongwa hadi kufa, lakini pia Naaman hakuwa mfalme. Kwa hiyo unayefuatilia na unayesoma neno la Mungu, unayesoma Biblia, nikikufikia wewe pia hapo, challenge hii unatakiwa iwini kama mtumishi wa Mungu hapa Daniel Gonge.
Bariki Baba, zile baraka unazonibariki Baba, hebu waonyeshe, waone, waone kwa macho yao.
Amen. Ameshawaonyesha tayari, naona ameonyesha, na kupitia hiyo vocal tu wameelewa huyu ni Gonge kweli, huyu ni yeye.
Ndiyo.
Anayekufuatilia hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unamwambia nini?
Neema bado ipo, neema bado ipo kwa ambaye hajampokea Yesu. Tupo kwenye ulimwengu ambao tayari umeharibika, ni siku za mwisho. Tunahitaji jina la Yesu, tunahitaji nguvu ya Mungu mwenyewe atuepushe na balaa la duniani, sababu sasa hivi ulimwengu umebadilika. Kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa katika ulimwengu wa roho, japo kwa macho vinapendeza, lakini katika ulimwengu wa roho havipo sawa. Kwa katika wimbi hili la ulimwengu ambao umechafuka, tunapishana nao huo uchafu, lakini pia tunapozunguka tunalindwa na hii nguvu ya Mungu. Hebu ingia kwenye neema hii, ambaye hujaokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lengo uwe na mwisho mwema.
Krista moja ambayo nataka uruke nayo kidogo hapa iweze kutuchangamsha.
Ndiyo.
Tankrista inasema hivi, can't I can tie and untie a tie? If can't I can tie and untie a tie, why can't I tie and untie a tie like can't I?
Hiyo ni kabila gani kwanza?
Utakapoweze hiyo Kiingereza.
Hiyo ni Kiingereza. Kantai, kantai, ntai tuntai, ntai kuntai, tai tuntai, nakubali.
Tie and tie. Tie. Kwa hiyo nafikiri ulikuwa unaelekea vizuri. Hebu tuende sasa kwa pamoja ili tumalize.
Ndio.
Can't I can tie and untie a tie?
Kantai, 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 tai, kantai, tai.
If can't I can tie and untie a tie, why can't I tie and untie a tie like can't I?
Ndio.
Mtazamaji anaitwa Daniel Gonge, nimemchangamsha kidogo leo kupitia Samsai Challenge Show. Mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Samsai Challenge Show, umefikia hitimisho ya mahojiano yetu pamoja na mtumishi wa Mungu Daniel Gonge, na ameweza kuelezea mengi sana kuhusiana na huduma yake, kipaji chake na mambo yote ambayo anayafanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunaweza kupiga stori mbili tatu kama ulivyoona hapo, na ameweza kujibu vizuri kwa ufasaha zaidi. Tukutane kipindi kingine tena na wakati mwingine tena kama huu. Jina langu naitwa Samson Simon, ni mkurugenzi wa habari za Injili kutokea kanisa la Sinai Missions International, KSTTV CB Production. Asante, bye bye. Hatupoi, hatuboi. 2025 mambo.